Okay, leo tunaanza na Hongrang akiwa na Inho. Kuna mtoto wanamtafuta anaitwa Selki, kwa hiyo wanaelekea sokoni kumtafuta. Wakati huo Jeya yupo na kikundi chake. Hawa ni watu maskini ambao Jeya huwa anawasaidia. Sasa mmoja wao anasema jana kuna mtoto mwingine kapotea. Jeya anashangaa tena. Dogo anasema inawezekana ni kweli kuna mzimu unakula watoto. Sasa Jeya anauliza ana umri gani na amepoteaje? Anasema na miaka 7, na mfanyakazi wake anasema alimwacha amelala, lakini asubuhi akawa amepotea na ni mtoto wa pekee mwenye umri kama aliyokuwa nao Hongrang mwaka aliopotea. Lakini mfanyakazi alisema eti ameuona mzimu. Mzimu? Mimi nadhani alikuwa anasema uongo tu, hajauona mzimu. Yeye anasema lazima aende akazungumze na huyo mfanyakazi. Wakati huo upande wa pili huku kuna wapuuzi wanauza watu aisee. Wanauza watoto, wanauza wamama, yani tafrani. Watu wanafika bei tu yani. Sasa wale kundi la Jeya wanavaa kama askari, alafu wanaenda kwenye ile nyumba ambayo mtoto amepotea. Wanasema wamepokea taarifa kwamba muhusika yupo humu humu ndani. Basi mzee anasema wafanyakazi wote waitwe hapa mara moja ili uchunguzi uweze kufanyika. Lakini hapa wanawazuga tu, maana Jeya anapitia mlango wa nyuma ili kumtafuta yule mfanyakazi aliyemuona mzimu. Huku wanakouza watu, mtaalamu ameshafika. Kwanza anaanza na huyu mlinzi, anachomwa jambia la kifua, alafu mtaalamu anachungulia ndani nini kinaendelea humu ndani. Upande wa pili, wafanyakazi wote wanakusanywa sehemu moja, na hii inampa nafasi Jeya ya kwenda ndani kukagua vyumba mbalimbali, lakini kila kona binti haonekani. Wanajiuliza au ameshamuua. Ghafla wanasikia mtu anaomba msaada. Wanaenda kuangalia nani huyu, na kitu wanachokiona hawaamini macho yao. Watu ni wanyama aisee. Binti kafukiwa mwili mzima, kabakishwa kichwa tu peke yake yani. Sasa Jeya anasema lazima amtoe hapa, la sivyo binti atakufa huyu. Kwa hiyo wanaanza kufukua ili kumtoa. Huku baada ya kukagua wanaondoka, na wanapotoka tu mzee mwenye nyumba anatoa oda yule binti akafukuliwe na auawe kabla askari wengine hawajaja tena, ili hii iweze kubaki kuwa siri. Lakini wafanyakazi wanapofika wanashangaa binti hayupo, hawaelewi kajifukua mwenyewe au inakuwaje. Inabidi waende kutoa taarifa. Wakati huo huku watu wanachinjwa tu. Kazi imeanza kwa mtaalam na Inho. Kama kawaida, Lee Jae-wook anawakilisha na upanga mkononi. Hana uchawi humu ndani, lakini sio poa. Watu wanachezea kichapo tu. Na huku Jeya anatoroka na yule binti mpaka polini, anampeleka sehemu salama. Wakati huo Hongrang anawafungulia hawa watoto, anawaambia wasiwe na hofu, wamfuate Inho, atawapeleka sehemu salama. Sasa anasikia mabishano huko juu, 10,000, 10,500, 11,000, yani mnada unaendelea, wanauza watu. Mtaalamu anachukua moto, anaichoma hii sehemu. Huu upuuzi unatakiwa uishe. Sasa mmoja anashtuka, oya, mbona kama nasikia harufu ya mishikaki hivi? Mwenzake anasema hizo ni njaa zako tu. Lakini muda huo huo ndio wanagundua ni moto kuna waka humu ndani. Hapo kila mtu miguuni okoe, mbio kivyake vyake. Muuzaji anajaribu kuwatuliza wateja wake, lakini hakuna anayemsikiliza hata mmoja. Anajaribu kuwafungulia watoto, lakini akaona hapa na yeye atachelewa, ataungua na moto. Kwa hiyo anawaacha. Sasa kuna huyu mama anajaribu kumuokoa mwanae na kila akijaribu anashindwa, lakini mtaalamu anapofika anawafungulia. Huyu mpuzi kawai huku amekuja kuchukua pesa zake, anakusanya mali zake zote akimbie. Na muda huo akiwa bize, anaingia Hongrang. Anauliza, we nani? Anajaribu kumshambulia, anaguswa kidogo na upanga, alafu anaongezwa zaidi. Mtaalamu anamtesa kwanza kumtengenezea hofu na sio kumuua kabisa, hapana. Huku Jeya kamleta yule mfanyakazi pangoni, anamwambia asiwe na hofu, yupo sehemu salama. Alafu anamuuliza kama ni kweli alimuona mzimu ile siku mtoto amepotea, na kama sio mzimu basi amwambie aliona kitu gani. Wakati huo huku Hongrang anamuuliza huyu muhuni, unamkumbuka huyu mtoto? Jina lake anaitwa Seolki. Jamaa anasema namkumbuka vizuri sana, lakini huyo mtoto aliibiwa. Mtaalamu anasogea, jamaa akaona anataka kuuawa. Anasema huo ndio ukweli, huyo mtoto aliibiwa na mzimu. Mzimu? Huku binti naye anasimulia kilichotokea, anasimulia mzimu ulivyokuwa, na jamaa naye huku anasimulia mzimu ulivyokuwa mrefu, alafu una manywele meupe na pia ngozi yake ni nyeupe. Yaani wanasema huu mzimu ni mweupe kila kitu, kuanzia nywele, ngozi, macho, ni kama karatasi vile yani. Anaposikia hivi, yeye anakumbuka Hongrang alimwambiaga hivi hivi alipopatikanaga baada ya kupotea mara ya kwanza. Anasema ina maana haikuwa ndoto, lakini mtaalamu naye anakumbuka kumbe hii imewahi kumtokea pia huyu Hongrang. Anamuuliza, unajua alikotokea na alikokwenda? Mzee anasema hapana, sijui.
Honglang anasogea, anachukua moto, alafu anamchoma mtaalam. Anamchoma mzima mzima, mpuuzi mmoja huyu. Basi anaondoka na hii sehemu yote kaitia moto. Wakati huo Jay anasema kabla ya Honglang kupotea moja kwa moja, aliwahi kupotea kwa muda mfupi. Usiku alilala chumbani, lakini asubuhi wakamkuta polini. Na baadaye wakaitwa madaktari kumpima, lakini hawakuona kitu. Mwisho ikaaminika Honglang alitoka mwenyewe usiku na alipofika polini akazimia. Japo wengine waliamini alitoka akiwa amelala bila kujitambua. Na baada ya tukio, Honglang alijaribu sana kumsimulia Jay kuhusu mahali alikopelekwa na ule mzimu, lakini Jay alimzuia na kumwambia aisahau hiyo ndoto. Kwa hiyo leo anajiraumu, ni bora angemsikiliza, huenda angejua mdogo wake yuko wapi. Wakati huo mmoja wa wale watoto waliosaidiwa na Honglang anamwambia, mimi na Selki tulichukuliwa na mzimu. Mlipelekwa wapi? Anasema kwenye chumba chenye giza. Mtaalamu naye anakumbuka amewahi kupelekwa huku. Dogo anasema nilisikia mtu anasema mimi sina faida kwao, na wakapewa amri wanirudishe, ndio maana mimi niko hapa na Selki kabaki kule. Ulimwona mtu yoyote anayechora? Sikuwaona, walikuwa wamenifunika usoni. Sawa, asante sana. Basi mtaalamu anazungumza na Inho, anamwambia inaonekana mchoraji ameanza tena kuchora, kwa hiyo waendelee kufuatilia kwa makini. Ina maana hawa wamekuwa wakimtafuta mchoraji kwa muda mrefu, na huyo mchoraji inaonekana ndio mwenye huo mzimu. Haya basi, kesho yake asubuhi Mujin ameleta ripoti za biashara na pia anamshauri mzee waende kuangalia mzigo mpya. Mzee anasema sawa, tutaenda baadaye. Una kingine unachotaka kusema? Mujin anasema ni muhimu tuchunguze maisha ya nyuma ya Honglang, maana muda wowote wanaweza wakaja watu hapa kutuletea shida, maana hatujui kama na maadui wangapi na wana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo tuchunguze ili kama kuna shida tujiandae mapema kuikabili. Wakati huo anaingia madam. Akiingia huyu ujue shali limefika. Cha kwanza kabisa anauliza, mwanangu yuko wapi? Kwani Honglang alisema anakuja huku? Hajasema hivyo, lakini sijui yupo wapi. Lakini Honglang sio mtoto mdogo, ilitakiwa awepo hapa. Kwa nini bado unajadili biashara na huyu kinyago hapa wakati mwanao yupo? Ni muda wa kumuondoa. Utoe huu uchafu na umpe mwanangu nafasi yake anayostahili. Kwa sasa hakuna mtu kwenye biashara yetu anayeweza kuiendesha vizuri kama Mujin. Hata Honglang akichukua nafasi yake hawezi kuiendesha biashara bila Mujin. Kwa nini asiweze? Unatakiwa unisikilize. Mimi ndiyo msimamizi wa hii biashara, na wewe usije ukasahau baba yangu ndiye aliyekuachia hii biashara. Kwa hiyo unaitumikia familia yangu. Ina maana unataka kutumia umiliki wa biashara kama silaha ya kumtoa Mujin kuwa chifu wa biashara. Bila Mujin hii biashara itakufa. Honglang atafaidika nini kuendesha biashara iliyokufa? Haya bana, mama anatumia hisia, mzee anatumia akili. Kazi kweli kweli. Lakini mzee anamtuma mfanyakazi mmoja aende kumtafuta Honglang haraka iwezekanavyo. Wakati huo mtaalam yupo library anaangalia vitabu vya familia. Yule mfanyakazi anapofika anamwambia madamu anamuhitaji. Basi mtaalamu anaitikia wito na anapelekwa sehemu madamu alipo. Ni sehemu fulani hivi imekaa kama sehemu ya ibada, iko chini ya nyumba kabisa, kuna giza kweli kweli. Anapofika anasema, mama umeniita. Madamu anapogeuka anamwona mtaalam na anafurahi sana. Anasimama anamuuliza Honglang, ulikuwa wapi? Nilikuwa library. Nilikuwa najaribu kurudisha kumbukumbu zangu. Vipi lakini, kuna shida yoyote? Hamna shida. Naona ni moyo wangu tu. Nisipokuona napata hofu kama nimekupoteza tena. Anamshika mkono na mtaalamu naye anamshika. Anamwambia huna haja ya kuwa na wasiwasi, nimesharudi, siwezi kupotea tena. Basi madamu anamtambulisha kuhusu hizi picha. Anasema huyu ni Madam Ja, mganga mkuu wa ufalme. Mtaalamu anamwangalia sana, alafu anaangalia picha iliyopo pembeni yake. Anaiangalia kama anaifahamu vile. Hata madam pia anagundua hilo, anamuuliza, unamfahamu huyo pichani? Bila ya kusema chochote, mtaalamu anashuka chini, anatoa heshima. Haya, baadaye wanapotoka wanakutana na mzee yupo na Mujin. Madamu anasema Honglang amemkumbuka babu yake, amemkumbuka baada ya kuona picha yake. Kweli? Kitu gani ambacho umekumbuka? Sikumbuki vizuri, lakini alikuwa amenipakata hivi, ananisomea kitabu. Alikuwa ananukia harufu ya msonabari. Naamini ilikuwa ni msonabari. Kama unakumbuka, baba alikuwa anakunywa msonabari ili kutibu tumbo lake. Ni kweli, ni jambo zuri sana Honglang.
Lakini hii sio habari njema kwa mtaalam Mujin. Basi baadaye wanazungumza Mujin na Jeya. Binti anasema kwani nani asemjua babu? Kila mtu anayejua sura ya babu. Halafu anasema alimpakata. Babu gani ambaye huwa hawapakati wajukuu zake? Eh? Lakini Mujin anauliza vipi kuhusu tatizo lake la tumbo na dawa aliyokuwa anatumia? Hata kama ni muongo, hivyo vitu asingeweza kuvijua. Hapo inabidi binti kwanza atulie, maana ni kweli mambo binafsi sana haya, mtu wa nje asingeweza kuyajua. Na yeye mwenyewe anakumbuka Hongrang alikuwa na alama ya kuzaliwa sikioni, na huyu Hongrang mpya naye anayo pale pale. Yeye anasema inawezekana ni mwenyewe, lakini pia inawezekana ni mtu aliyejiandaa vyema sana kabla ya kuja hapa, na hatuna njia ya kujua kipi ni kweli. Haya basi, Mujin anamwagiza mfanyakazi wake akafuatilie maisha ya nyuma ya Hongrang, na anamwambia awe makini familia isije kagundua. Anataka kujua ukweli kuhusu mtaalamu. Upande wa pili, leo kuna hongo zinatembea, rushwa, watu wananunua taarifa, na taarifa hizi zinamfikia Inho ambaye na yeye anazileta kwa mtaalam kwamba mfanyakazi wa mtoto aliyepotea alisaidiwa na watu waliojifanya ni maaskari na kutoroshwa. Sasa mtaalamu anajiuliza kwa nini wamsaidie? Walikuwa wanafanya wema tu au walikuwa wanataka taarifa au na wao kuna kitu wanakijua? Anasema hebu niachie mimi, nitamtafuta mwenyewe. Basi baadaye kidogo anakutana na Jeya. Anapopita binti anamwambia sijui una malengo gani hapa, lakini angalia usije kulichafua jina la Hongrang. Mtaalamu anasimama na binti anauona mkono wake, kumbe alikuwa ameumia bana. Yeye anasimama anasema usilichafue jina la kaka yangu na matendo yako mabaya. Lakini Jeya anapoondoka, mtaalamu anasema kwa nini ulimpoteza? Kwa nini ulishindwa kumlinda kama unampenda sana? Na baada ya kumpoteza umefanya kitu gani? Hukuweza kumlinda wala hujaweza kumpata. Na kama mimi ndio yeye, umeshindwa pia kumtambua. Haujui kitu, najua. Kitu pekee unachokifanya ni kulialia na hizi nguo. Lete, ngoja nijaribishe kama hizi zinanitosha. Sasa binti anaanza kuhangaika kuchukua ile nguo, na baada ya kuhangaika sana, mwisho anaichana. Binti anasema, unaona, wewe huwezi kuwa Hongrang. Hongrang hawezi kunifanyia kitu kama hiki. Kila mtu alikuwa anaitaka roho yangu, lakini Hongrang ndo alikuwa faraja yangu ya pekee kwangu. Asingeweza kufanya kitu kama hiki. Basi mtaalamu anaweka kitambaa chini, anaondoka zake. Wameshindwa kabisa kuelewana hawa watu wawili. Haya basi, kesho yake asubuhi mtaalamu anakaribishwa pipi na mfanyakazi. Sasa namna anavyoishika hii pipi kunamfanya huyu mfanyakazi anaamini kwamba huyu ni Hongrang. Anasema tokea ukiwa mdogo wewe unashika pipi na maganda, ulikuwa upendi mkono wako unatenate na pipi, ndio maana ulikuwa unakula ukiwa umeshika na maganda. Lakini yule haniamini. Yule? Ah, Lady Jeya. Lakini si unatakiwa umuite dada yako, sio yule. Kama nikimuita hivyo lazima atanikata kichwa. Hata sijui kwa nini yupo hivi. Labda amehuzunika kwa muda mrefu, ndio maana anashindwa kuamini kwamba umerudi. Sasa mfanyakazi anasogea karibu, anasema, Young Master, umesahau leo ni siku gani? Miaka 12 iliyopita siku kama ya leo. Sasa anaanza kumsimulia, leo ni siku ya kumbukizi ya kifo cha mama yake na Jeya, na miaka 12 iliyopita alifanya hivi akiwa na Hongrang. Lakini madamu akaja akiwa na hasira sana kwamba kwa nini mtoto wake anamsujudia mama yake na Jeya. Madamu alikuwa mkali sana, akaharibu kila kitu, akazichana na nguo za ukumbusho mama yake na Jeya. Sasa ndio mtaalamu anakumbuka nguo iliyochanika leo, akajua bas ameshaharibu mambo. Upande wa pili sasa, kumbe Mujin alienda kumsemelea yule mzee mzima kuhusu ule usiku. Kwa hiyo kapewa kichapo cha maana, hawezi hata kutembea vizuri. Anasema tu yule mpuzi kaniripoti mimi, ngoja nitamuonyesha. Ai. Anakuja mpaka nyumbani kwa kina Mujin, anasema yule mpuuzi lazima nimkomeshe, lazima aisome namba. Sasa anamuona Jeya, anasema hapana, huyu binti nilishamuona sehemu, mbona sura sio ngeni? Anakumbuka ile siku, akaona subiri kwanza. Wanamuita mfanyakazi mmoja hapa, wanamuuliza yule binti anafanya nini hapa? Kwani nyinyi ni akina nani? Wewe kwanza wanampa kitu kidogo. Shika kwanza hii hapa sabuni ya roho. Yule binti ni mtoto wa bosi. Nini? Yule ni Jeya, mtoto wa bosi? Ndio. Sasa anakumbuka maneno ya Mujin, anasema mtu na dada yake walikuwa wanafanya nini usiku wote ule. Ha. Tena alisema kabisa mwanamke wangu, si ulisikia? Nilimsikia mkuu. Sasa anafurahi kweli, yani amepata ubuyu wa kumharibia Mujin. Anasema ngoja watu wajue, yani mtu na kaka yake wanadeti. Aisee, hii itaharibu kila kitu hii. Sasa anamwagiza msaidizi wake amchunguze Jeya kila anakokwenda. Anataka wafumanie na ushahidi kabisa, maana hii itachafua jina la familia mazima na habari ya Mujin itakuwa ndo basi tena. Basi leo usiku Jeya anatoka na ule mfanyakazi, na wanapotoka yule jamaa anawafuatilia kwa ukaribu, lakini mbele kidogo wanapishana na Hongrang.
lakini hakuna anayemtambua mwenzake. Mtaalamu anapofika kwenye pango anakuta lipo empty. Anamuuliza Inho, una uhakika walikuwepo humu? Na Inho anasema ndio. Anajiuliza sasa watakuwa wameenda wapi, lakini kidogo hivi anaona pipi. Sasa hizi ni pipi za familia yao, kwa hiyo moja kwa moja akajua yule alipishana naye lazima ni Jeya. Hii operation nzima ni ya Jeya. Wakati huo Jeya anakuja kuchukua chumba cha hoteli bila kujua kuna mtu anamfuatilia muda wote huu. Basi wakiwa ndani anampatia binti pesa, anamwambia kesho asubuhi kuna wafanyabiashara watakuja hapa aondoke nao. Lakini anapotaka kuondoka binti anasema subiri kwanza, kuna kitu sijakwambia. Jeya anakaa chini tena na binti anasema kuna alama niliona shingoni kwa yule mzimu, japo sijui kusoma lakini nakumbuka ile alama jinsi ilivyo. Najua ilikuwa kama mshale hivi, lakini ya chini sikumbuki. Anasema nilitamani kukwambia mapema lakini niliogopa kama nikikwambia mzimu unaweza kunitokea tena, naomba unisamee. Yeye anasema usijali, asante kwa kuniambia. Basi Jay anarudi nyumbani, anapitia ukutani, lakini mtaalamu alikuwa anamsubiria na anapomwona ameingia ndio na yeye anaenda zake kulala. Haya basi, kesho yake asubuhi Mujini analetewa taarifa kapatikana mtu anayefahamu kuhusu maisha ya nyuma ya Hongrang. Basi baadaye wanaenda kumuona mtu mwenyewe, na huyu mtu anaishi katika mazingira mabovu kweli kweli. Wanapofika wanamkuta amekaa nje, wanamwambia oya, tunataka kukuuliza maswali. Jamaa akawacheki hii akaona hii sio heli. Anajaribu kutoroka na anapomfuata anajaribu kuwashambulia, lakini huyu jamaa yuko vyema sana, chap chap anamdhibiti. Sasa wanaanza kumhoji, wanamuuliza unamfahamu huyu mtu? Huyu jamaa anaitoa picha pembeni, alafu anawauliza amewatuma mniue au kawatuma mnikate mkono mwingine? Hapana, sijaja hapa kukudhuru wala sijaagizwa na huyu mtu. Unamfahamu vipi huyu mtu? Tulifanya kazi pamoja. Unamaanisha alipokuwa mlinzi wa Dangulo au kabla ya hapo? Huyo mtu sio mtu wa kawaida. Una maana gani? Sio binadamu. Tunamuita Israeli mtoa roho. Siku alionikata mkono wangu alikuwa ameshatoa roho za watu wengi sana. Sasa huku Jay anajaribu kulifikiria lile neno litakuwa lina maana gani. Wakati huo Mujin anarudi mbio mbio. Jamaa akamwambia kaa mbali na huyo mtu, usiruhusu hata macho yake yakutazame, maana akikuona tu unaweza ukafa. Yani jamani, mtu ambaye sio binadamu. Mtaalamu anawahi haraka na huku Hongrang anamvizia Jeya, anataka kuona anaandika nini chini. Sasa analiona lile neno, lakini kabla ya kusoma zaidi Mujin anamshtua. Binti anageuka na chapchap anainuka na kufuta alichokiandika. Alafu Mujin anasogea haraka, anachomoa upanga na kumwekea mtaalamu shingoni. Kaka, kwa nini? Nimeshagundua wewe ni nani. Mtoa roho. Umegundua hilo, alafu unanitishia upanga. Alafu Jeya hata sio ndugu yako wa damu. Najiuliza kwa nini unamjali kiasi hiki? Kuna nini? Lakini kaka, baba anakuja. Unataka alione hili tukio? Kaka, weka upanga pembeni. Mujin hana namna, anaweka upanga kwenye hala, na wakati huo anafika mzee mwenyewe. Sasa Hongrang anasema nilikuwa namuuliza kaka kuhusu mambo ya biashara, na yeye akasema ni vizuri kama nikifuata kujionea mwenyewe itanisaidia kujifunza vizuri zaidi. Na mzee anasema sawa, tutaenda wote. Haya ni maneno ya kutunga tu, akili mingi. Sasa baada ya mzee kuondoka, Hongrang anasema usije kuisahau hii siku, nimekuokoa. Alafu naye anaondoka mdogo mdogo, na Mujin anamwambia Jeya, kaa mbali na huyu mtu, nitadili naye mwenyewe. Lakini kaka, mbona umebadilika? Naomba unipe ahadi utakaa mbali. Jeya anakubali tu, japo haelewi sababu ni nini. Haya, Hongrang anakuja kwa Inho, anamwambia nimepata uhakika kwamba yule mfanyakazi aliiona shingo ya mtu barafu. Maana binti alikuwa anaandika neno linaloanza na moja, ina maana aliona shingo ya mtu barafu. Haya, upande wa pili yule binti kavamiwa na yule mzee Jinmua Mtumba. Anamuuliza ina maana Jeya anamtafuta mzimu na wewe umemwambia shingo ya mzimu ina maneno yanaanzia na moja. Binti anakubali kwamba ndiyo, ni kweli. Sijajua huyu Jinmua Mtumba ana mpango gani, lakini ana mpango wake hapa. Sasa leo ghafla uvumi unasambaa mtaani kuhusu yule mzimu. Kila mtu anasimulia namna alivyokutana naye. Huyu mzee anasema yeye alijikojolea kabisa. Huyu mama anasema yeye alianza kuona kizunguzungu. Wakati huo mtoto mmoja huku anasema baba yake alikataa kula ubobo mweupe baada ya kumuona yule mzimu. Sasa mtaalamu anaposikia anasema hii sio kawaida, ule mzimu hauwezi kujionyesha ovyo ovyo kama hivi. Sasa baadaye kundi la Jeya limefanya uchunguzi, Kwamba kila mtu anasema alimuona ule mzimu, alimuona sehemu moja, na hiyo sehemu ni makaburi ya watoto. Sasa wanajiuliza kitu gani ambacho huwa kinatokea kila anapoonekana mzimu, na wanagundua ni mvua huwa inakuwa inanyesha. Lakini mmoja wao anasema kuna kitu hakipo sawa. Hizi habari zimesambaa kama moto uliomwagiwa petroli, lakini tumejaribu kuwatafuta wahusika wa hizi story, hatujampata hata mmoja. Watakuwa wamejificha, wanaogopa. Kwa hiyo tusubiri mvua ikinyesha, si ndio? Mvua itanyesha baada ya siku chache. Ikinyesha tutaenda kwenye makaburi ya watoto, lakini tutapambanaje na mzimu? Tutatumia nini? Nitaongea na kaka. Kaka yako anajua biashara tu, anafahamu pia kutumia upanga. Haya, upande wa pili, Mujin anampatia Honglang baadhi ya documents azipitie pitie kujifunza biashara. Na wakiwa hapa, mtaalamu anaangalia sana juu ya paa, alafu anaendelea kupitia documents. Lakini Honglang kaliona hili, anamwangalia sana Mujin, alafu anaangalia pia juu ya paa. Na upande wa pili Jeya amekaa juu ya paa, anasubiria mvua. Na baadaye Honglang akiwa amekaa ndani, ameshagundua kuna kitu kinaendelea hapa cha siri. Ghafla hali ya hewa inaanza kubadilika. Binti anaona dalili za mvua. Honglang ametulia tu, anasubiri aone jambo lenyewe ni jambo gani. Basi baada ya masaa machache mvua inaanza kunyesha. Yeye anachungulia, anaona ni mvua. Kwa hiyo anajiandaa kwenda makaburini. Anapotoka hivi anakoswa na mshale, lakini huu ni mshale wa ujumbe. Na anapofungua hivi haamini anachokiona. Anakumbuka maelekezo ya yule binti na hii barua vinafanana kabisa. Tena sio maneno tu, amewekewa na nywele nyeupe kama alivyosema Honglang zamani kwamba mzimu una nywele nyeupe. Alafu anapofungua zaidi anakutana na ramani kabisa ya sehemu husika, kaburi la watoto. Binti anatoka mbio haraka sana, na Mujin anapokuja baadaye kumpitia waende, anakuta Jeya tayari kashaondoka. Anamchukua msaidizi wake, anasema atakuwa ametangulia, na kweli binti ametangulia peke yake, sijui anawaza nini huyu. Anafika hapa anaanza kudaka wenge, lakini sehemu ndo hii hii. Anaangalia vizuri, si anamuona mtu mwenye nguo nyeupe, akajua huyu ndo mzimu mwenyewe. Sasa anaanza kumfuata na mzimu mwenyewe anakimbia kwa miguu. Sasa sijui ndo mzimu gani huyu. Binti anamtafuta sana, lakini huyu mzimu anampotea potea. Sasa akiwa hapa, ghafla anamuona yule mfanyakazi. Huyu ndo yule alimpa pesa akamwambia aondoke na wafanyabiashara. Yeye anaanza kujaribu kumwamsha, lakini damu nyingi sana imeshamtoka, sidhani kama ni mzima huyu. Sasa akiwa anamwamsha hivi, ule mzimu unajitokeza nyuma yake. Wakati huo huku vijana wake wamemsubiria sana Jeya. Mwisho anaona bora watangulie tu, maana binti si anajua njia, sehemu husika si anaifahamu, atawakuta mbele kwa mbele. Lakini kumbe Jeya alishafika kitambo na maisha yake yapo hatarini. Mzimu unafika unamvaa, alafu ghafla kuna ukimya, alafu anagongeshwa kwenye mti. Kuangalia hivi, hey, kumbe sio mzimu, ni Jinmua mtumba bana. Hey, binti anasema wewe ndio umemuua Jokan. Kwa nini? Kwa nini? Hana faida kwangu. Kuniambia una mpango gani na unafuatilia vitu gani ndio ilikuwa kazi yake. Lakini wewe hata maiti yako ina faida. Mdogo wako alipopotea walitangaza milioni 5 kwa atakayempata. Kwa hiyo kama nikikuua alafu nikasubiri subiri muda, maiti yako pia inaweza kunipa pesa nyingi sana. Sijui nikuuaje, nikukatekate usoni? Hapana, watashindwa kukutambua. Au nikuchune ngozi? Jaribu. Jaribu we mpuuzi. Ile anainua upanga anapigwa jiwe la mguu, lakini binti hawezi hata kupigana. Anasema we mpuuzi, anapeleka upanga lakini ghafla unazuiliwa. Sasa kila mtu anashangaa, na wanapoangalia hivi ni mtaalamu wa zamani Lee Jae-wook. Upanga unarushwa juu, alafu unakuja kugongwa, unamchana usoni Jinmua mtumba. Na ile anageuka tu, tulia wewe, hii namba chafu bana. Anasema unathubutu kumgusa dada yangu? Mpaka yeye mwenyewe anashangaa, huyu mtu mbona asomee KSA? Anayemuelewa ni yeye mwenyewe tu yani. Sasa nini kinafuata baada ya hapa mimi sijui, ila ninachojua ni kwamba Jinmua mtumba hayupo salama, au sio bana? Basi na hii ilikuwa ni episode ya pili, tumefika tamati, na niseme tukutane tena katika episode ya tatu. Katika hii hapa sina la ziada, see you on the next one. Na kuhusu sauti tusameheane tu bana, na mafua yani amenikamata kweli kweli, yani amenitinga, nimeona tu nirekodi hivyo hivyo nisicheleweshe muda, au sio bana? Ciao.